Amemaliza mwalimu wa Kikristo. Yaani unajua mi wakati nilikuwa nakaa pale najiuliza, mada tuliyoichagua siku ya leo ni nzito kwenu, ili twende mnapotaka twende. Mada ya siku ya leo inasema chimbuko la Ukristo na mwisho wake. Chimbuko, Ukristo ulianzia wapi? Jamani, wameshaonesha hawa hivi, washaonesha penye Ukristo ulianzia wapi, penye Ukristo ulipoanzia na mwisho wenu mnakwenda wapi? Hii ndio mada tunahitaji walimu tukae tusikie. Na kama ingelikuwa nzito, ungekuja ukasema mwinjilisti wa Kikristo, tubadilishe mada. Leo hatuzungumzii uokozi, ukombozi wa Yesu, mada ni chimbuko. Ukamalizia maneno ya aibu sana mbele ya watu hapa. Yaani wakati unayasema ya maneno, namwambia mwalimu Amuri anaongea maneno ya aibu kabisa.
Sisi hapana, tunachangamana. Hakuna mwanamume, hakuna mwanamke ndani ya Kristo. Hakuna mtu mume, hakuna mtu mke, hakuna mtumwa, hakuna huru. Sote ndani ya Kristo tuko mtu huyu umoja ndani ya nafsi ya Kristo Yesu, kwa sababu tulipewa roho huyu umoja, yuko ndani ya mwanamke na yuko ndani.
Eti Wakristo ni mwili huyu mmoja, eti Wakristo wote ni mwili huyu mmoja. Ndio maana kanisani hakuna kubagua, ni dhahiri kabisa. Hata akiingia pede kanisani, mweni mwili huyu mmoja.
Mmoja.
Yaani nyinyi na mapede ni mwili mmoja, msikia aibu kusema mbele ya watu hapa.
Inna lillahi
Wa inna ilaihi rajiun. Ndio maana kanisa nyingi utaona Wakristo wanazifungisha ndoa ja jinsia moja, mwanaume kwa mwanaume wanaoana. Hamjaona haya kanisani?
yapo.
Huu ni uongo wa aibu. Yaani anazungumza maneno ya ajabu kweli kweli, eti wao ni mwili mmoja. Ukiwa pede wao ni safi kabisa. Utaingia mle ndani utapiga Bwana Yesu, Bwana Yesu, sema nami, sema, unaenda na upede wako.
Bwana Yesu.
Wao ni kitu hichi kimoja. Jamani, sikasema yeye, si ndio maneno amezungumza hapa Bwana Basta? Alafu akasema Mwalimu Amuri amezungumza habari za mwanamke kutokufundisha katika kanisa, akaja akasema eti si tukivaa kofia eti tunatia aibu. Bisha kichwa chake
Si mnaabisha vichwa vyenu hapa, si mnamkofea mwe.
tunajiaibisha. Nyinyi mbona mjasoma Biblia wa Kristo? Biblia imezungumza habari za kanzu, kilemba na kofia kama hizi ni mavazi matakatifu na Mungu ndo kachagua. Nyinyi Biblia muiamini. Soma hiyo Alimasi 28 29.
Kutoka 28 29 Kutoka
Na msoma hiyo Kutoka 28 29 39.
39 inasema kwa wale wanaosoma na kuandika, na hiyo kanzu
Ehe. Na sikiliza, Biblia inasema na hiyo kanzu unaiona hii nini hapa? Wewe umevaa suruali mzee, na hiyo kanzu nyeusi. Ehe.
utaifuma ya kitani nzuri ya kazi ya urembo,
Unasikia ni tani nzuri, kazi yake ni urembo. Ndio maana unaona hapa nimependeza smart. Ehe.
ufanye ufanye, mtizame Modric, ufanye kilemba,
Ehe. Eh. Ehe. Unaona Mudrik alipiga kilemba. Ehe.
ufanye kilemba cha nguo,
Wewe hapo utasema mbona nasema kilemba, kofia vipi? Teremka.
ufanye kilemba cha nguo ya kitani nzuri,
Unaona kilemba sio kile cha kawaida, kizuri, upendeze. Ehe.
nawe utafanya mshipi wa kazi ya mwenye kutia taraza.
Safi safi.
Kisha utafanya kanzu kwa ajili ya wana wa Haruni,
Wana wa Haruni wote wafanyie kanzu. Ehe.
nawe wafanyie mishipi, wafanyie na kofia kwa utukufu na uzuri.
Eh. Ehe. Eh. Kumbe ili uwe mzuri sawasawa, upendezwe, smart, piga.
Kanzu na kofia mzee, hiyo ni Biblia.
Wewe unamwona
Koti na karvati mmevitoa wapi?
Bwana Amuri alivyopendeza kama baba harusi vile.
Koti na karvati kanisani na Biblia kwenye makwapa kama thermometer mlitoa wapi? Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mada siku ya leo, chimbuko la Ukristo. Sasa hivi Ukristo amjupe vilianziaga? Kama kumeanzia Roma, mwesemeni Ukristo umeanzia Vatikani. Tuikae hapa tunajua kama Ukristo umeanzia Vatikani. Tunataka chimbuko la Ukristo ulianzia wapi na mwisho wake wapi? Biblia imejua wazi sana. Biblia imejua wazi. Patatokea watu watajinasibisha kama wana wa Kristo. Wakorintho wa kwanza 15:18.
Wakorintho wa kwanza
15:18, waliolala katika Kristo.
15.
18.
Ni Wakorintho wa pili sasa, sio wa kwanza.
Wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 15:18, na hapo nao.
Sawa sawa. Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 15:18, kwa wale wanaosoma na kuandika.
Naam.
Inasema hivi, na hapo wao nao waliolala katika Kristo.
Ukimwona Mkristo yoyote anaamini Ukristo wake, anaenda kanisani, sijui misa ya kwanza, sijui misa ya pili, ukiwa na kausingizi utaenda misa ya nne.
Wamepotea.
Washapotea hawa Waislamu takbir. Hawa tunazungumza na watu waliopotea ili mpate nuru mwe Waislamu. Hii ni Biblia. Hatuzungumzi leo eti Yesu aliwakomboa dhambi. Hivi nyie hamna dhambi hapo? Hivi nyie Wakristo mko hapa, hamna dhambi nyie Wakristo? Eti Wakristo hawana dhambi? Wakati katika mafundisho kanisani wanasema Baba yetu uliye juu mbinguni, utusamehe sisi wakosefu, jina lako litukuzwe, utusamehe, utusamehe.
Jina lako litukuzwe, utusamehe.
Nyie mna dhambi na Yesu hajakuja kuwakomboeni dhambi. Yesu yuko kwa ajili ya wana wa Israeli, sio nyinyi wa Burundi. Yohana 8:21, nimalizie hapo.
Kitabu cha Yohana 8:21 kwa wale wanaosoma na kuandika.
8:21.
Inasema hivi kwa wale wanaosoma na kuandika. Inasema hivi 8:20, basi akawaambia tena.
Sikiliza, huyu ni Yesu. Yesu amejua kwamba patatokea Wakristo wataleta maneno ya uongo ya kusema kwamba Yesu ametufia dhambi za msalaba. Yesu wewe ukaibe, Yesu ndo aulizwe. Yaani wewe ukaue, Yesu ndo aulizwe.
Basi akawaambia tena, mimi naondoka,
Yesu anasema madi, mimi naondoka,
nanyi mtanitafuta,
nanyi mtamtafuta Yesu.
nanyi mtakufa katika dhambi zenu.
Takbir. Nye mtakufa katika dhambi zenu. Eti Yesu aliwafia dhambi. Yaani mimi nashangaa Wakristo, andiko zote wanatoa, hawajui mada inaanzia wapi, inaendea. Mimi nilitaka hapa nisikie Ukristo, Ukristo ndombolo ya Yesu. Hakuna. Si tunataka tuone wale wadada kanisani wanaingiaga kama wamisi, amina amina. Hakuna hayo maandiko. Si tunataka tuone zile ngoma za kupiga tunturu tunturu tunturu. Hakuna. Ndio mimi nataka hapa. Mimi nadhani maneno machache.
Ndugu yenu mnayemuona hapa kwa sasa hivi naitwa Huseni. Hilo ndio jina langu rasmi. Lakini kwa muonekano wangu tu ulishaonesha waziwazi kwamba huyu mtu alikuwa nani zamani. Kwa maana nikingaliko navalia zile vazi bandia. Ndugu zangu, Huseni nilikuwa pasta kwa miaka mingi na ujana wangu mnavyoniona. Nimeutumikia upasta kwa miaka ya kutosha kwenye dini la Kikristo.
Linaloitwa Abrahamiste Frere en Christ.
Amemaliza ndugu yetu kuzungumza hapa. Huyu alikuwa mwalimu wa kanisa. Nimenongonezana naye nikamwambia, kwa nini kesho, mada ya kesho usichukui dakika 20 na dakika 10 ili muhadhara tukuachie wewe na mliokuwa nao wa Kristo kwa kanisani, sisi hapa tuone maraha. Kesho tumpe tusimpe? Kesho hapa mzee hapatoshi. Kesho ndo tutajua zile ndombolo ya Jezi. Sisi tunaikaa tu, sisi tutaikaa, tumwachie yeye, kwa sababu ameshasilimu, ameacha mambo yake yote, akasema anaingia kwa Allah tabaraka wa taala. Na sisi tukaona sehemu pekee ya kusaidia wengine wa Kristo waujue Uislamu ni lazima tumlete. Allah atulipe kheri katika kazi hii. Wallahi wabillahi, hakuna kazi kubwa kama kazi ya mihadhara. Unaona kisa alivyozungumza hapa ni raha tu, lakini tumemsilimisha, amesema tumpokee, na sisi tunawaambia Waislamu, wallahi hatutamtupa. Wallahi ndugu zako ni hawa wote unaowazunguka. Leo ukifa hautowekwa kwenye sanduku kama mikekee. Leo ukifa utazikwa kama Waislamu. Allah akujalie ukuu, uendelee katika Uislamu na vizazi na vizazi mpaka familia yako. Tuseme amin, tuseme amin.
Naam, bismillahirrahmanirrahim.
Uislamu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi wa kafa wa sallallahu ala rasulillahi Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Muhammad alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Naona Waislamu wako wamelala kwa kweli. Waislamu raha sio raha. Na sote tuseme kwa pamoja takbir. Kwa kweli nina furaha za dhati kuona ndugu zangu wamekuja katika kata yetu ya Buterere. Kwa niaba ya umoja wa maimamu Buterere tunawapongeza za dhati, pia tunawashika mkono kwa lolote lile ambalo watalolihitaji. Kwa kweli watujongelee kile ambacho tutachoweza, tutajitahidi kuwasapoti. Pia tutazidi kupongeza ndugu zetu wahadhiri kwa kazi ambayo tunaiona katika mitandao. Tuliona huko Maramvya paliingia Waislamu wengi sana, na bila shaka Waislamu ambao wako hapa pia na wenyewe wako nje, ilikuwa inabidi kuwasapoti kwa vyema, ima kwa nguvu au kwa ziada, maana kuna nguvu na ziada, ili kuona hawa ndugu zetu wanasoma aje, hawa wahadhiri hawa labda wanakulaje. Kuna mtu kumpa ndugu yake anaona kama sio vizuri, kumbe kumpa mtu kama huyu atafanya Uislamu uzidi kusonga mbele, kumbe ni bora zaidi. Labda pamo wafadhili mwe mnawatizama hivi vikao vinaomba majukumu marefu kama vile tasema esanse, vitu hivi na vile kufikisha hapa. Kumbe kila mwanamama yuko hapa au mwanababa, jitahidi unakuja katika jambo kama hili, hata pesa 5,000 ima 10,000. Pia tatoa pongezi kwa TV Al Huda sana, kiongozi wao Hamza Mahani kwa kazi anayoifanya ya kijamii. Hapa tulimuita kumpokea mufti, alikuwa tayari bila kuomba chochote. Allah amlipe kheri. Tukamleta mufti katika Masjidi Tauba, akaja bila sababu yoyote. Nikamwambia ndugu yangu, kwa niaba ya maimamu Buterere tukampokea shehe uwanja wa Laidi. Al Huda TV ikasimama na kupeperusha harakati za mufti. Allah amlipe kheri. Kwa hiyo inshallah sitokuwa na mengi ya zaidi. Kwa jina naitwa Mwalimu Amiri au Sheikh Amiri, kiongozi rasmi wa maimamu hapa katika kata yetu ya Buterere, ambao tunahusikana na mambo mengi zaidi. Kwa hiyo inshallah nitapenda kukwambia hapa Nikitoa shukurani kwa wote ambao wamenikaribisha siku ya leo na kesho na kesho kutwa, na nikiwaahidi kuwa tutakuwa pamoja inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah.
Al Huda, mwongozo wa jamii.